Kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Epifania Mrema.
Una shuhuda ngapi?
Nina shukrani. Namshukuru Yesu wa Ngomeni kwa kunishindia, nimeweza kustaafu salama na nimeleta fungu la 10 na shukrani.
Ehe. Umeleta fungu la 10 na shukrani.
Naomba Baba apokee.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine nzito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica Antoni.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda 4.
Wa kwanza?
Wa kwanza najishuhudia mimi mwenyewe. Nilivyoenda hospitali nilikaa siku 2 sijajifungua.
Ulikuwa mjamzito. Kwa hiyo ukawa umeenda hospitali.
Ndio. Ndio.
Ukakaa siku 2 bila kujifungua.
Ndio.
Ehe.
Madokta wakasema hutaweza kujifungua kawaida kwa kutokana mtoto wako ni mkubwa sana. Mume wangu akaniletea vifaa vya kiroho Ndio, aniletea kazi ya nguzo.
kutoka madhabahuni. Ehe.
Akaniletea maji ya mfuniko mweupe.
Baada ya kupokea vile vifaa vya kiroho na kuvitumia, nini Yesu amefanya?
Dakika hiyo hiyo nikajifungua.
Pale pale dakika ukajifungua salama.
Ndio, dokta alipokuja akaniuliza, we umetumia nini? Mbona umejifungua kawaida na mtoto ni mkubwa sana?
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, nashuhudia nimemgundua mtesi wangu.
Baada ya maombi pia mtesi naye umeweza amejulikana.
Baada ya ibada cha kikombe kipya.
Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda huo wa kwanza bado haujaisha, maana nilimkuta paka nyuma ya nyumba. Nilivyomkuta nikamwambia mume wangu, chukua maji ya mfuniko mweupe kamwagie.
Sawa, kwa sababu sasa muda wetu ni mfupi, tuache zile story nyingi, manake kamkuta mkamwagia maji ya mfuniko mweupe. Baada ya hapo
Basi yule mtesi wangu akaja asubuhi akaniambia, nyie Ijumaa mlienda wapi?
Ehe.
Nikamwambia tumeenda kwa baba lao. Akasema hivi, ndio maana kumbe hata watoto wako na wasikiaga wanasema kwa baba lao. Baba lao ni kiboko sana.
Wewe alishinda tu kumalizia, angemalizia pale kwamba ni kiboko ya wachawi, waganga na washirikina. Na wewe piga makofi mazito, sema tena amina kubwa.
Akaniambia, yani toka hiyo Ijumaa ndani kwangu kunawaka moto. Alafu mimi mwenyewe mwili wangu wote unawaka moto.
Anaungua moto.
Haijatosha, anasema nikifika ndani navua nguo zote na kuwa kama nilivyozaliwa. Naanza kukuna mwili wote.
Wewe unapokanyaga ngomeni, watesi wako na wapa shida kubwa. Unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu nyanyuka, piga makofi mengi, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Haijatosha. Haijachukua hata siku 3. Mwanae wa kwanza akapata ajali. Haijachukua hata siku 3 za pili. Na mwanae wa mwisho akapata ajali. Haijachukua hata siku 3.
Hey!
Yuko hoi.
Amepata mapigo.
Ndio hai.
Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wakutesao. Wateswe wabaki hivyo hivyo.
Shuhuda ya tatu. Namshuhudia nimemkuta mtesi wangu mwingine.
Umemkuta kutaje?
Alikuja nyumbani kwangu asubuhi. Akaniambia kwa aliwakuta watoto wangu, akaambia mama yenu yuko wapi? Watoto wakamjibu mama akaenda dukani. Baada ya kurudi kukutana nao, akanifuata mwenyewe akaniambia kwamba mimi hapa na shida na kuhani Musa.
Yeye sasa.
Yeye ndio. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia mimi naumwa sana. Na shida na kuhani Musa. Nikamwambia mimi nina vifaa vya kiroho. Ndio naweza nikakupa mafuta ukapaka kama unaumwa sana. Akasema mimi sitaki hayo mafuta. Yataniunguza na shida na kuhani Musa.
Wewe lazima kuna jambo kwamba lazima nikanyage pale. Unaelewa hujaelewa? Elewa. Yaani anasema Bwana, mimi sina shida na mafuta.
Ndio.
Nina shida na kuhani Musa.
Ndio. Nikamwambia shida gani hiyo? Akaniambia mimi ni mchawi.
Unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu nyanyuka, piga tena makofi, ongeza tena amina kubwa. Umeelewa sasa shida yake? Manake lazima niende pale nikajisalimishe. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Mleta Ijumaa.
Ulimleta Ijumaa.
Ndio, nilipomleta tulikosa nafasi kwa kutokana tulichelewa za kumleta hapa mbele. Tukaambiwa turudi Jumapili.
Sasa yuko wapi?
Jumapili alipokuja Jumapili tukaambiwa turudi Jumapili, nikaambia turudi nyumbani Jumapili tutakuja. Akasema mimi Ngomeni nimefika.
Amefika?
Yani kafika Ngomeni, arudi tena nyumbani kwake.
Arudi? Kivipi yani?
Yani harudi, na maana hapa ndo mwisho wa matatizo yake, maana nyumbani anaumwa sana.
Yuko wapi sasa?
Ameshatolewa chama.
Aha, kwa alikuja kujisalimisha na ameshatolewa.
Ndio. Ndio.
Na wewe watesi wako moja kwa moja watakuja kujisalimisha, waje wasije. Ai!
Ushuhuda wa nne. Nashuhudia nilipotoka kujifungua, kuna bibi pale pale mtaani alikuwa ameniletea aina ya nanilia ile ya kumfunga mtoto nepi kama zawadi.
Sawa.
Baada baba Kuhani Musa alisema tuje na vitovu vya watoto pamoja na nywele pamoja na nguo.
Ndio.
Nilikuja na nguo na vitovu pamoja na nywele za mtoto.
Sawa.
Baada ya kuileta ile nguo ikapata mafuta, imeonekana ina vitone 6 vya damu.
Kwamba ilipomiminwa tu mafuta, imeonekana na vitone vingapi?
Ndio. 6 vya damu ipo.
6.
Ndio.
Kwamba na ile nguo kwamba alikuletea kama zawadi.
Ndio.
Iko wapi?
Mume wangu ailete, iko pale mbele.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Wewe uliona tu ameleta kama zawadi nepi ya mtoto.
Ndio.
Kumbe ilikuwa ni tego.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuhani kuitisha yale maombi ya kukomboa vitovu na nywele, ukaibeba na ile nguo.
Ndio.
Kumiminua tu mafuta, imeonekana tone 6 za damu.
Ndio.
Tego limeteguliwa.
Ndio.
Makofi tena mengine mazito. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa. Nyanyua tena mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Christian.
Una shuhuda ngapi?
Sina shuhuda na nakuja kumshukuru Mungu.
Shukrani, ndio.
Ndio. Nimekuja Jumanne iliyopita, kuhani akaniona, akaniita mbele.
Sawa.
Akaniambia kuna mtoto wangu yuko safarini. Ametegewa tego la mauti.
Aha, ndio ambaye kwamba mwanao alikuwa anasafiri.
Ndio.
Kuhani akakuita hapa mbele kwamba mtoto wako ametegewa tego la ajali.
Ndio.
Ndio likaenda kuteguliwa.
Ndio.
Ndio ile hapo kama tunavyoona kwenye TV yako.
Ndio.
Ongeza tena yale makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Amerudi salama, ndio huyu hapa.
Kafika salama kabisa.
Namshukuru Mungu. Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza ile amina nyingine nzito. Nyanyua tena mikono yako juu, pigia Yesu makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Ana. Nimekuja kutoa shukurani kwa baba.
Ndio.
Baada ya baba kuona tego kupitia mtoto wangu lilienda kuteguliwa pale nyumbani kwangu.
Ninaona kuna mzoga umezikwa pale unavyooza. Ule mzoga na ndoa yako inaoza, inaharibika.
Ndio baba.
Naona sasa unataka kuikimbia nyumba yako.
Ni kweli baba.
Hali ni mbaya.
Ndio baba.
Unateseka sana.
Mume wangu atupigie hata simu baba.
Amekusahau kabisa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ndio sasa kuhani akawa ametuma.
Sema Yesu michua.
Ndio kuhani sasa akawa ametuma watumishi nikaenda akateguliwa pale ile tego.
Ndio. Na baada Ndio.
Ule mzogo kama umetolewa.
Na baada ya hapo familia yangu ina furaha, ndoa yangu ina furaha. Namshukuru sana Yesu kabisa.
Mawasiliano na mume wako yamerudi Vizuri kabisa.
Kabisa, tena ya furaha na amani.
Kabisa baba.
Unangoja nini kwenye kiti chako? Hebu nyanyuka polipo, piga makofi yenye ujazo, ongeza tena amina kubwa.
Kwamba mawasiliano na mume wako yalikuwa hayapo kabisa.
Yalikuwa hayapo kabisa.
Kwa hiyo ile kuhani tu alipotumwa watumishi wakategole mzoga kama unavyoona kwenye TV pale, amani imerudi kwenye ndoa.
Ndiyo baba. Imerudi kabisa. Namshukuru sana Yesu wa Kuhani Musa na babangu wa kiroho. Sitoacha kuja mahali hapa, maana mahali hapa ni patakatifu.
Ongeza tena amina nyingine nzito na vile vigelegele vikubwa.
Yes.
Piga tena amina nyingine nzito.
Naomba baba apokee sadaka yangu.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amen.
Nyanyua tena mikono yako juu, piga Yesu makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Unaangalia Jehova Jire TV.
Fresh Spring Fellowship. Jumanne hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Jumanne ni siku ya kuja kuzoa baraka zako.
Ndiyo. Jumanne.
Hiyo siku itakuwa ni kuondoa roho ya nyoka kwenye maisha yako na kurejesha baraka za maisha yako.
Amina.
Unaitika taratibu na kwa mawapi?
Amen.
Siku hiyo pia vitatolewa vifaa ambavyo vinapaswa vika kwa wale watu waliokuwa na picha za ndugu zao waliotangulia, ambavyo utaenda kuweka kwenye kaburi ambalo la mtu uliyemwakilisha hapa.
Ndiyo. Amina.
Ukikutana naye pale tusilaumiane kwa sababu wewe ndio uliamua ahamishwe alikowekwa arejeshwe, au sio?
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Utakasirika, utafurahi.
Nitafurahi.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo hiyo siku ni siku maalum sana.
Mtazamaji, usikose kuhudhuria ibada hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mpako wa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana. Unaenda kufanya kazi au unaenda kutumikishwa? Je, umeamrisha asubuhi na kujulisha mapambazuko mahali pake na kukung'uta uovu juu ya siku yako? Ungana na Kuhani Doroth katika Command Your Morning kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 kamili hadi saa 12:30 asubuhi hapa hapa Jehova Jire TV. We shine together. Command your morning. Unaenda
Mungu ni wewe, hapana mwingine. Unaua wewe, tena wauisha wewe. Mungu ni wewe, hapana mwingine. Nani wa kuokoka mikononi mwako? Yesu ni wewe, hapana mwingine. Unaua wewe, tena wauisha wewe. Mungu ni wewe, hayupo mwingine. Nani wa kuokoka mikononi mwako? Mungu ni wewe, hayupo mwingine. Unaua wewe, tena wauisha wewe. Hai, Mungu ni wewe, hayupo mwingine. Nani wa kuokoka mikononi mwako?
Tukuzwe. Mungu ni wewe, hapana mwingine. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mungu ni wewe, hapana mwingine, hayupo mwingine. Wewe unaua na unauisha, unatisha kama nini, unatisha kama nini. Hey, karibu katika Command Your Morning asubuhi ya leo. Hatimaye mwezi wa 10, hatimaye tarehe 1. Wow, Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwaminifu, ametupendelea, ametupa nafasi tena, ametupa kibali tena. Karibu katika kipindi cha Amrisha Asubuhi Yako. Nina imani umebarikiwa, umeamka ukiwa mzima. Nina imani Mungu amekupenda kiwango ambacho hakielezeki. Leo tunazungumzia tarehe 1. Huenda kuna watu walikuinda mwezi wa 9 usivuke kwenda tarehe 1, lakini kwa huruma za Mungu, kwa neema zake umefika tarehe 1. Mungu ni mwema sana, Mungu ni mzuri sana. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa kutuwezesha kuianza tarehe 1 mwezi wa 10. Sijui niseme nini? Ninayo furaha na shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kuniwezesha mimi kusimama mbele yako asubuhi ya leo na wewe kunifuatilia kuwa mzima asubuhi ya leo. Nini tunaweza tukamwambia Mungu? Hatuna cha kumlipa, hatuna cha kumpa, lakini kumwambia asante Bwana Yesu. Namshukuru Mungu kwa mema yote. Namshukuru Mungu kwa sababu toka Januari mpaka mwezi huu wa 10 amekuwa mwema. Kuna watu wengi wamepoteza maisha toka mwaka umeanza, hatuwezi kuwa hesabu, lakini tunapojiona sisi tunatambua wema wa Mungu maishani kwetu. Yesu amekupa neema tena, amekupa kibali tena, amekukubali tena, uwe mzima leo. Ninajua kuna mambo amekukusudia, najua kuna mambo amekupangia, ambayo hayo aliyokupangia yataonekana kwenye maisha yako. Hata kama unaumwa, hata kama unapita kwenye msimu mgumu, endelea kumwamini Bwana Yesu, endelea kutumaini, endelea kutumaini. Nasema endelea kutumaini. Karibu katika kipindi cha Command Your Morning. Tunataka tuende mbele za Mungu asubuhi ya leo tukamshukuru. Yaani ikiwezekana hapo ulipo, si tu kwamba nakwambia umshukuru Mungu kwa namna ulivyo, mshukuru Mungu kwa hali ya yoyote ambayo unapitia. Mshukuru Mungu kwa magumu, mshukuru Mungu kwa changamoto, mshukuru Mungu hata kama unaumwa. Madamu amekupa uhai, hiyo ni zawadi tosha. Inawezekana una sababu 99 za kuto kumshukuru Mungu. Yes, lakini sababu moja, wewe una uhai, niyo ya kumshukuru Mungu. Sababu moja tu. Wengine wamekosa huo uhai ulionao. Walikuwa wana fedha, walikuwa na majumba, wana magari, na hata kama wangelala miezi mitatu au miaka bila kufanya kazi, mifumo yao ya kiuchumi wanaendelea kuingiza pesa. Lakini leo tarehe 1 ninavyozungumza hawajaweza kufika. Mungu amekupenda kiasi gani? Inawezekana unalalamika tu hauna fedha, hauna kazi, unalalamika we ni mgonjwa, unasahau kwamba kuna watu waliugua siku moja tu na hajaweza kuinuka. Aliugua siku moja na hiyo siku aliyoumwa imemaliza historia ya maisha yake. Lakini wewe unaumwa unapona. Mara unaumwa mguu, unaumwa kichwa, unaumwa nini, umeenda hospitali, umerudi. Wengine walienda hospitali wa moto, hawakurudi tena wakiwa wa moto, wamerudi wa baridi na wamezikwa. Historia ya maisha yao imekwisha kubadilika. Wanaitwa marehemu fulani fulani. Wewe Mungu amekupendelea. Paza sauti yako popote pale unapotufuatilia, ushukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu na nuru halisi, ninakuja mbele yako asubuhi ya leo. Sasa ni mwezi wa 10, tarehe 1 mwezi wa 10. Baba, ninakushukuru kwa huruma zako, kwa upendo wako. Si kwamba mimi ni mwema, si kwamba mimi nilikuwa nafaa, Sio kwamba mimi nastahili, sio kwamba mimi nina vigezo. Bwana, ninakushukuru tu kwa sababu umenistahilisha tena. Umenipa vigezo ambavyo nilikuwa sina. Kama ungetazama wenye mali, kama ungetazama wenye fedha, kama ungetazama wanaostahili, mimi sipo miongoni mwa wanaostahili. Huruma yako tu, wema wako tu, uaminifu wako tu, ndivyo vilivyonistahilisha. Niseme nini Bwana? Siwezi kusahau kuna wengine wamekufa. Siwezi kusahau kuna wengine wamepata ajali. Siwezi kusahau kuna wengine wamepoteza viungo muhimu kwenye miili yao. Lakini mimi Bwana umeniepusha. Mimi Bwana umeniokoa. Siwezi kusahau zile ajali ambazo barabara hiyo hiyo tumetumia, wengine walipata ajali wakaumia. Mimi uliniepusha. Bwana Yesu nakushukuru. Sisemi haya kwa sababu na mahitaji. Sisemi haya kwa sababu natamba. Sisemi haya kwa sababu najinua. Nasema haya kwa sababu nimetambua huruma yako ni kubwa kwenye maisha yangu. Fadhili zako ni kuu na ni za milele. Bwana umenifadhili kuwahi, umenifadhili uzima, na sasa ni tarehe 1. Mitego yote ya adui, mitego yote ya kichawi, mitego yote ya mauti, mitego yote ya misiba umeninasua na kunitenga nayo mbali. Kama sio wewe ni nani? Kama sio kunisaidia, kama wewe sio wewe kuniokoa, kama sio wewe ni nani? Hata Daudi ilifika mahali anasema, kama si Bwana Israeli naseme. Na mimi najiuliza, kama sio wewe mimi ningekuwa wapi? Ningeitwa nani? Je, ingewezekana kuwa mzima leo? Naona kabisa isingewezekana, maana waliokuwa wakinitafuta, maana waliokuwa wakiwinda roho yangu, waliokuwa wakiwinda mwili wangu usiku na mchana ni wengi sana. Nisingeweza kuwaepuka, nisingeweza kuwaponyoka, nisingeweza kuwakimbia kwa sababu wana silaha nzito. Lakini Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, hata pale nilipokuwa sina vigezo, hata pale nilipokuwa mzambi, bado huruma yako ilikuwa kubwa kwenye maisha yangu. Ukanihurumia, ukanikumbatia, ukaniatamia kama kuku anavyoatamia vifaranga, nami nimelindwa mikononi mwako, Mungu wangu, ngome yangu, ngao yangu, mwamba wangu imara. Asante Bwana Yesu, umenificha, umenificha, umenificha adui hajanipata, umenificha na magonjwa, umenificha na mauti, umenificha na misiba. Ninakutukuza asubuhi ya leo, tarehe 1 mwezi wa 10. Sikujua kama ningefika, sikujua kama ningeweza kufika. Kufika leo ni ushuhuda, nami sijisifu, ninakutukuza wewe na kulinua jina lako. Utukuzwe Yesu, Mungu wa kweli, Mungu wa miungu, Baba wa milele, unaishi, unayetawala, mfalme wa wafalme. Katika wafalme umetambulika, we ndiye mfalme wa wafalme. Katika wanyama umetambulika, we ndo simba kabila la Yuda. Katika mwamba unajulikana mwamba imara. Katika maji wewe ni maji ya uzima, wewe ni maji yaliyo hai. Yesu, asante. Sijui nikutukuze kwa namna gani, sijui ni kuabudu kwa namna gani. Hata nikipewa miaka elfu mara elfu siwezi kukutukuza kwa namna inavyokupendeza. Lakini asubuhi ya leo, kwa maneno haya yaliyoambatana na moyo wangu, ninaomba upokee shukrani zangu za tarehe 1 mwezi huu wa 10. Umenifikisha kwa huruma zako, umenifikisha kwa rehema zako, umenifikisha kwa fadhili zako. Asante Bwana Yesu. Na kushukuru kwa mazingira yote ninayopitia, na kushukuru kwa ajili ya magumu. Asante kwa taabu, asante kwa shida, asante kwa ziki, asante kwa yote ninayoyapitia, kwa sababu najua hata kama ni madhaifu, hata kama ni majaribu, umekusudia mambo mazuri, kwa sababu mawazo yako siku zote si ya mabaya, bali ni kupa tumaini katika nyakati zetu za mwisho. Najua kwamba umenikusudia mazuri katika yote ninayoyapitia, hivyo nakutukuza na kulinua jina lako. Asubuhi ya leo naianza asubuhi na wewe Mungu wa kweli. Ninakuomba ukaniinue tena, ukanibariki tena, ufungue maisha yangu siku ya leo. Siku yangu Jumanne ya leo ibarikiwe na wewe Bwana. Naianza asubuhi na wewe, naomba siku yangu ikabarikiwe na itaitamatisha na wewe. Naanza na wewe Mungu wangu, nitamaliza na wewe. Kwa huruma yako, kwa neema zako, kwa uaminifu wako, Jumanne ya leo naomba unikumbuke. Miujiza, ishara na matendo makuu vitendeke. Napoamrisha asubuhi yangu, Bwana Yesu nakusihi ukanisimamie, ukanitawale, ukaniongoze. Chochote nitakachokifanya kikupe wewe kwanza utukufu na jina lako liinuliwe katika maisha yangu. Ninakusihi sasa, e Bwana, maneno yangu, Mawazo yangu yapate kibali mbele zako na mbele ya watu wako. Yeyote anayetufuatilia apate kufunguliwa, apate kupokea, apate kubarikiwa, na jina lako lililo kuu kuliko majina yote lipate kuinuliwa na watu wako. Katika jina lako Yesu nimeomba, nimeamini. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu vikurudie wewe siku zote. Amen. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ninamshukuru Mungu. Sasa tunaweza kuendelea. Tulikuwa tunamshukuru Mungu. Najua na wewe unaendelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Mshukuru Mungu tu, si tu kwa ajili ya yale ambayo umekuwa ukitarajia hujayaona. Hata kama kuna mambo hujayapokea, hata kama kuna mambo unahitaji uyaone, una maumivu, una majeraha, mambo hayaendi. Mahali ambapo mambo hayaendi, uwe na uhakika ndio sehemu ambayo Mungu alikuwa anasubiria. Mungu anasubiria sehemu kama hiyo ili apate kujitukuza. Saa nyingine mambo yanakuwa magumu ili Mungu aingie kazini, kwa sababu yasipokuwa magumu, utawezaje kusalenda kwa Mungu? Utawezaje kuachilia kwa Mungu? Yesu akusaidie. Karibu katika somo letu la uzao na laana, sehemu ya uzao na laana. Uzao na laana. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Mungu alitambulisha baraka kwa mwanadamu wa kwanza aliyemuumba, ambaye alikuwa akiitwa Adamu. Anampa baraka ya uzao, anamwambia na akawabariki, akawaambia kazaeni mkaongezeke, mkamiliki na kutawala viumbe vyote. Ilikuwa ni baraka Mungu anawatamkia, manake uzao wa Adamu ulikuwa umebarikiwa. Toka mwanzo Mungu anaubariki uzao wa Adamu, anasema wakazaliane wakaongezeke. Ilikuwa ni baraka ya ongezeko. Mungu anapotaka kukubariki, na maandiko yanasema ya heri wawili kuliko mmoja. Mungu anapotaka kukubariki, kuna wakati anaosubiri ili aweze kukubariki, kwa sababu anajua baraka zake zitakuwa na ongezeko. Bwana Yesu akusaidie sana. Ndani ya msimu tulionao, watu wengi wanatafuta matokeo, watu wengi wanatafuta baraka, watu wengi wanatafuta miujiza, watu wengi wanatafuta Mungu ajizilishe kwenye maisha yao, bila kutazama uzao walionao ni uzao wa baraka au uzao wa laana. Kumbuka, baraka ni kinyume cha laana. Bwana Yesu atusaidie. Imekuwaje uzao wa Adamu unabarikiwa, lakini katika ule ule uzao inakuja kuibuka laana? Inakuja kupatikana laana. Laana hii inakujaje? Kwa nini kunatokea laana ndani ya familia? Kwa nini kunatokea laana ndani ya ukoo? Watu hawafanikiwi, watu hawaolewi, watu hawapigi hatua. Ni kama kuna laana. Hauwezi kufanikiwa ndani ya familia yenu. Yaani mnaona kabisa familia nzima hamfanikiwi. Na wengine kijiji kizima hakuna aliyejenga nyumba ya tofali, tofali za simenti. Wote ni nyumba za kuchoma, wote nyumba ni uniform. Manake kuna laana katika ardhi ya eneo hilo. Nani amewalaani? Uzao wako ni uzao wenye laana. Uzao wa laana, utajuaje ni uzao wa laana? Utajuaje ni uzao wa laana ambao umemilikiwa, ambao umeshikiliwa kwa laana? Mnatakiwa mfanikiwe, lakini hakuna mafanikio yoyote mpaka sasa. Toka umezaliwa mpaka umefika miaka kadhaa ulionayo, hujawahi kupata matokeo hata siku moja. Hujawahi kuona mabadiliko hata siku moja. Uzao na laana. Inawezekana kwenye uzao na ulio na laana, uzao uliolaaniwa. Unalaaniwaje? Umelaaniwa kupitia nini? Nani amekulaani mpaka sasa matokeo hauna? Hakuna laana inayokuja hivi hivi. Kila laana iliyo kwenye maisha ya mtu ina source, ina chanzo. Na leo napozungumza juu ya uzao na laana, nataka utafakari, nataka ujiulize, unapoamrisha asubuhi yako vitu haviendi, mambo yabadiliki. Je, inawezekana ni uzao wa laana? Inawezekana uzao wenu mlilaaniwa? Mlilaaniwa? Na nani alileta laana? Laana ilikujaje? Kwa nini huwezi kuolewa? Kwa nini huwezi kupata kazi? Nini shida?
Ni laana au ni uzao wenu ndo una laana? Yesu akusaidie. Kitabu kile cha Mwanzo 4:11. Tutazame Mwanzo 4:11. Nitaanzia kitabu, nitasoma Mwanzo 4 naanzia mstari wa 8, samani, mstari wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Tunamuona Kaini anapata laana. Babake alipatiwa baraka ya kuzaa kuongezeka, na huyu mtoto alitakiwa awe baraka. Ghafla zile baraka Mungu alizitamka kwa baba, huyu mtoto anatamkiwa laana, anageuka kuwa laana, anatamkiwa laana kwa sababu ya mauaji. Ni laana ya Mungu iko kwenye maisha yake. Yesu akusaidie. Ndani ya familia watu hawafanikiwi, watu wapige hatua. Inawezekana kuna laana, inawezekana kuna vifungo vya laana vinavyotamka kutokufanikiwa. Inawezekana kuna mtu alimwaga damu, walikuwa wanachinja kafara, kuna watu waliiba mipaka, kuna watu walihamisha mipaka, kuna watu waliiba ardhi. Bwana akatamka laana juu ya familia, juu ya uzao, mpaka leo hamfanikiwi, mpaka leo hampigi hatua. Mla laana inayotokana na Mungu. Kuna laana kutoka kwa Mungu, kuna laana ya miungu. Miungu inakulaani. Bwana Yesu akusaidie. Mungu akikubariki, hata ikulaani miungu ya kila aina, laana zao haziwezi kuleta matokeo. Lakini akikulaani Mungu, hata ukibarikiwa na shetani mara 100, baraka za shetani haziwezi kukupa matokeo yoyote duniani wala kokote kule, na haziwezi kukunufaisha kwa vyovyote, kwa sababu anayetengeneza baraka, baraka zina source, baraka zina chanzo. Chanzo cha baraka ni Mungu mwenyewe. Shetani hawezi kukufanya kukupa baraka, na shetani hawezi kukurithisha baraka. Ndio maana ana masharti. Kazi ya shetani ni kukununua, kukuiba, kukufanya uwe chini ya miliki na utawala wa shetani. Kwa shetani hawezi kukubariki. Yeye ana kazi ya kukununua, kukuiba, kukufanya uwe chini ya himaya yake. Na ukisha kuwa chini ya himaya yake, maana yake unatembea chini ya himaya ya shetani ukiwa chini ya laana ya Mungu. Bwana anatangaza yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Anawapa wana wa Israeli amri 10 za Mungu kupitia Musa. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Kwa unapompa shetani nafasi ya kuwa Mungu kwenye maisha yako, maana yake unatembea chini ya laana. Na haiwezekani ukatembea chini ya nani za shetani, chini ya mipaka ya shetani, ukalisi baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mchawi hana baraka za Mungu kwenye maisha yake, ana laana. Unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unafanyika automatic kuja kwenye laana. Yesu akusaidie. Kaini huyu anaingia kwenye laana akijua kwamba Hata kama akiua, kwa sababu alishatamkiwa baraka, ataendelea kuwa mrithi wa baraka zilizotamkwa kwa baba yake, lakini ikageuka anapokea laana kwa kumuua nduguye. Na damu ya ndugu yake Abili, Bwana anasema imemulilia. Kumbe damu inalia, kumbe damu inaongea, kumbe damu inanena. Yesu akusaidie. Damu hii ililia na ilidai kisasi. Mungu anamlaani Kaini. Kaini analaaniwa kwa mauaji. Yesu akusaidie. Lakini utaona chanzo cha laana hii, chanzo cha Kaini kufanya hii yote ni wivu. Walikuwa wote wanatakiwa wamtolee Mungu. Alichokitoa Kaini kilikuwa ni kidhaifu, alichokitoa Abili kilikuwa ni kikamilifu. Baraka ya Mungu inakupa kibali mbele za Mungu. Baraka ya Mungu, sadaka inakupa kibali, sadaka inakupa nafasi, sadaka inakuinua kutoka katika madaraja. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Ijapokuwa Kaini, Abili amekufa, damu yake ilikuwa bado ikinena. Kwa sababu nini? Sadaka aliyotoa. Sadaka aliyotoa ilikuwa bado damu yake inanena. Damu bado inazungumza, damu bado inalia kwenye ardhi. Kwa sababu gani? Alikuwa ni mbarikiwa, alikuwa ana baraka. Yesu akusaidie na wewe. Wewe Yesu akusaidie. Tungependa kupata maoni. Mungu amekuamsha asubuhi, tungependa kupata maoni yako. Uzao wako ni wa laana wa baraka? Unajiona una uzao wa baraka? Unaona mpo kwenye uzao wa baraka? Unaona ni mnabarikiwa kwenye kizazi chenu? Unaona kaka yenu wa kwanza amebarikiwa, anayefuata kabarikiwa, wewe umebarikiwa, mdogo wenu amebarikiwa, familia nzima. Hali ikoje? Hali ikoje ndani ya familia? Naomba maoni yako. Namba ya maoni inapita 0787 0786 97 99 99. Tasoma maoni yako. Nitumie maoni. Je, ndani ya familia yenu ni uzao wa laana au wa baraka? Unaona kuna baraka au kuna laana? Watu wakikaribia kuolewa inatokea chochote, ndoa inakufa. Watu wakikaribia kupata kazi inatokea chochote, kazi unakosa. Watu wakikaribia akijenga nyumba, akikaribia kumaliza kinatokea chochote. Mtu anasoma vizuri toka form 1, akifika form 4 ndo anapewa mimba. Mtu anaanza kazi vizuri, amefanya kazi miaka yote, anakaribia kustaafu, anakaribia kupata mafao, ndiye anakufa. Anajenga nyumba, akimaliza kujenga anakufa. Kuna watu wakifanikiwa ndani ya familia, yani mtu akifanikiwa tu, akifika daraja fulani la mafanikio, hiyo familia hairuhusu aendelee kuishi, anakufa. Wanataka watu wenye madaraja ya chini kabisa, uniform. Kwenu ikoje? Hali ikoje hapo nyumbani? Hali ipoje kwenye familia yako? Hali ipoje kwenye ukoo wako? Ni uzao wa laana au una baraka? Tuna lengo la kukufundisha ili tushughulike. Tutawezaje kuondoa laana iliyoko ndani ya familia, laana iliyoko ndani ya ukoo, laana iliyoko ndani ya ukoo inayotufunga. Watu wana laana ya magonjwa, magonjwa ya kulisi. Baba alikuwa na pumu, amekufa tayari, pumu inaama, imehama kwa baba aliyekufa, ilishomaliza kazi yake, na sasa kuna mtu ana pumu. Yes. Laana ya magonjwa, laana ya umaskini, laana ya ufukara, laana ya mimba kuharibika. Kuna laana gani kwenye maisha yako? Kuna laana gani ndani ya uzao wako? Yes. Kuna watu wamezaa watoto, watoto wote wamezaa watoto wa kike 6, watano, hata huyu mmoja aliyeolewa kwenye ndoa hamna.
Wote wamezaza, wote. Utasema ni baraka hiyo? Utasema uzao wako ni wa baraka? Kusudi la Mungu alijatambuliwa kwenye uzao wako. Utasema uzao wako ni baraka? Yes. Inawezekana wewe ulibarikiwa, lakini kuna laana imeingia, imewakuta watoto. Watoto wamelaaniwa. Watoto wanalaana. Umezaa mtoto anataka ufe alisio mali, utasema ni baraka? Maana kuna laana imeshaingia, iko kwa watoto. Watoto ndo wanageuka laana juu yako. Watoto wanataka uondoke, uachie hiyo mali, waendelee kuenjoy maisha. Wanaona kama zamu ya kuishi kwako duniani imekwisha, ishapita. Yesu akusaidie. Nasema asubuhi ya leo Yesu akusaidie. Watu wana laana ya umaskini. Hakuna anayefanya biashara, hakuna anayeuza. Laana iko ndani ya ukoo, laana iko kwenye ardhi. Hata mkilima hakuna anayefanikiwa. Unatamani ufanye biashara ya kilimo, umehangaika, umehama eneo, umeenda kulima sehemu nyingine, lakini bado hupati kitu. Hiyo ni dalili kwamba kuna laana. Kaini anaambiwa hata akilima ardhi haitamzalia matunda, haitamletea mazao, analaaniwa. Unaweza ukalaaniwa na Mungu, unaweza ukalaaniwa na adui, ukalaaniwa na watu wasiotaka maendeleo, wasiotaka mafanikio. Yesu akusaidie. Je, laana yako inatokana na Mungu? Laana yako inatokana na watesi na watabishaji wa maisha yako? Wamekulaani usifanikiwe, wamelaani usipige hatua. Na uwe na uhakika kuna maroho yanayofuatilia laana. Yaani mtu anaweza akakulaani na laana ikakupata. Laana ni roho, ikimkalia mtu inamfanya vile vile kama alivyotamkiwa, vile vile kama alivyolaaniwa. Laana ni roho kamili na baraka ni roho. Unaweza ukaharibu kila kitu cha mtu, lakini popote anapoenda anaenda kubarikiwa, popote anapoenda anaenda kufanikiwa. Laana ni roho. Ukilaaniwa mjini na kijijini, popote utakapoenda, ukimbie Afrika uende Marekani, laana itakufuata huko huko. Huko huko utakuwa Marekani, lakini laana inatembea. Biashara zinakufa, kazi inaharibika, yani maisha yako yanakuwa ni magumu. Laana haikuruhusu kupata kazi. Ukipata kazi mnagombana na bosi, yani kinatokea chochote mnagombana. Kuna laana ya kutokuolewa, kutokuoa. Ukioa ndoa haidumu. Kinatokea chochote mnaachana. Ukifuatilia nyuma ndani ya familia kuna laana ilianza. Yesu akusaidie. Tunahitaji ujitafakari wewe hapo ulipo. Inawezekana una laana unayo. Inawezekana uko chini ya maagano ya laana yanayofunga mpaka leo upate mpenyo. Usiposhughulika na laana, matokeo yako hayataweza kupatikana. Abili alimtolea Mungu sadaka, akapata kibali. Sadaka yake ndio ilimfanya Kaini akammaliza. Uko tayari kupata baraka? Kumbe unaweza ukatafuta baraka, ukibarikiwa, kuna mtu mwingine akakulaani, akataka ufeli maisha, akataka upoteze maisha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Nataka nikusomee kitabu cha Hesabu hapa. Tumuone mtu mmoja Balaamu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tumuone mtu mmoja Balaamu hapa akimtaka Balaki amlanie Yakobo. Huyu mtu alikuwa amebarikiwa. Huyu mtu alikuwa Mungu amemuinua, lakini anatangaza laana. Kumbe unaweza ukatangaziwa laana, hujamkosea mtu, lakini kuna watu wanakulaani. Wanakutengenezea mazingira na sababu za kutafuta kukulaani. Uingie kwenye mitego yao, wakutamkie laana itakaositisha mafanikio ulionayo kwenye maisha. Umekwisha kutamkiwa laana na watu wangapi?
Balaamu anatakiwa, anamtaka Balaki amlanie Yakobo. Amelaani yeye, imoni imeshindikana. Anaamua atafute mtu mwingine. Yesu akusaidie. Yesu akisaidie. Tasoma kitabu cha Hesabu 23 mstari ule wa kuanzia mstari wa 4. Hesabu 23 mstari wa kuanzia mstari wa 4 nasoma. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Mstari wa 6, akarudi kwake na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga misali yake akisema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njooni unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli. Nimlaanije yeye ambaye Mungu akumlaani? Nimshtumuje yeye ambaye Bwana akumshtumu? Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Unamuona Balaki, unamuona Balaki, Balaam baada ya kukutana na Mungu, baada ya kukutana na Mungu anatakiwa atangaze laana. Balaki anashindwa kutangaza laana. Baada anashindwa kutangaza laana kwa sababu huyu mtu alikuwa amebarikiwa. Sasa nyuma ya baraka ambazo unatakiwa uwe nazo, ambazo haziruhusu wewe kulaaniwa, ni baraka za ujenzi wa madhabahu, baraka za kujiambatanisha na madhabahu, baraka ya kuwa na Mungu. Kumbuka, wote wanaokulaani lazima wana madhabahu. Zile madhabahu wanapotamka laana juu yako, kuna maroho yanaachiliwa yanayokufuatilia. Kama hauna madhabahu inayokupigania, inayokutetea, manake unaweza ukaingia kwenye laana. Laana ya miungu ikakupata, kwa sababu kuna watu wanakulaani. Shangazi amekulaani, na kuna wengine walitamkiwa utokaa ukafanikiwa, utokaa ukaolewa, utokaa ukabarikiwa, utokaa ukapata matokeo. Walikulaani kwa maneno, na si tu uliambiwa, mpaka kwenye miungu yao walienda, shangazi akaongea, nani akasema kwamba hautafanikiwa. Nasema utafanikiwa kwa jina la Yesu. Unahitaji kuondoa hizo laana, unahitaji kuwa na madhabahu. Yakobo alikuwa na madhabahu. Yakobo alikwisha kumjengea Mungu madhabahu. Madhabahu ilikuwa inampigania, madhabahu ilikuwa inamtetea, madhabahu ilikuwa inatembea. Mungu anatembea na kutana na Balaamu. Mungu anatembea na kutana na Balaamu. Balaamu anataka alaaniwe Yakobo. Ametafuta mtu amsaidie kumlaani Yakobo kwa sababu ameona laana zake hazileti matokeo. Akaamua kutafuta mchawi, akaamua kutafuta mganga ambaye anaweza kulaani vizuri. Kuna laana unaweza ukatamkiwa, mtu ameisha kulaani kwa mdomo, anaona baada haitoshi, anakuendea kwa kalumanzila kwenda kukufunga kwa laana. Yesu akusaidie. Tafuta kujiambatanisha na madhabahu ya ngome ya Yesu itakao kutoa kwenye laana, itakao kutoa kwenye vifungo. Inawezekana kwenye vifungo vya laana, inawezekana umefungwa kwenye uzao wa laana, uzao wako umetamkiwa laana, umeambiwa we mja wa laana, maisha yako yamelaaniwa, kila unaolifanya halifanikiwi, kila unaolifanya haliinuki. Nasema kuna madhabahu ukijiambatanisha nayo, laana itaenda kuondolewa, vifungo vya laana vitaenda kutoka na utaweza kubarikiwa. Unapoamrisha asubuhi ya leo, lazima uamrishe kwa kukataa laana, laana ya kuto kufanikiwa, laana ya kuto kupiga hatua, laana ya kuto kuendelea mbele. Watu wana laana ya kuto kupata matokeo mazuri kwenye kazi. Kuna wengine wana baraka kwenye kazi wanaozifanya ndani ya mwaka mmoja toka ameanza kazi, unashangaa mtu wa mwaka mmoja ameanza kazi, amenunua kiwanja, Mwaka mmoja ameanza kazi, anaanza ujenzi, mshahara ni ule ule, unapata mshahara ni ule ule, milioni 1.5, milioni 2, lakini huo huo unaleta matokeo ya kufanya kitu kinachoonekana. Lakini kuna mwingine mshahara huo huo hawezi kufanya maendeleo yoyote. Kuna laana nyuma imetamkiwa, anapata pesa lakini matokeo ya ile fedha anayoipata hayaoneshi mwendeleo mzuri. Watu wanakuja nyuma, wanakukuta kazini, wanapata mshahara sawa na wewe, na wengine umewazidi, lakini wanafanya vitu vya maendeleo kukuliko wewe. Je, sio uzao wa laana? Unachokipata inawezekana kiko chini ya vifungo vya laana. Kuna watu ulishindwa kuwasaidia wakakulaani. Inawezekana umelaaniwa na maadui, umelaaniwa na watesi, umelaaniwa na watu uliowatenda mabaya. Unapotafuta matokeo, unapotafuta kuamrisha asubuhi yako, lazima utembee ukijitafakari. Je, mbona nakosa mara kwa mara? Inawezekana niko kwenye vifungo vya laana. Utafute madhabahu inayoweza kukusaidia kukutoa kwenye laana. Utakuwa maskini mpaka lini? Utakuwa fukara mpaka lini? Utaendelea kuwa ombaomba mpaka lini? Utaendelea kuzuiliwa mpaka lini? Biashara hiyo hiyo wenzio wamefanya, wamejenga, wamenunua magari, wamesomesha watoto, wanapiga hatua. Biashara hiyo hiyo ukifanya wewe, hakuna matokeo. Yesu akusaidie. Inawezekana kuna laana ndani ya familia. Kuna familia nyingine walianza vizuri, wana historia, babu alifilisika, baba akaja naye akapata matokeo kadhaa, akafika hatua fulani akafilisika. Watoto nao wanafanya biashara na sasa wamefilisika. Manake ukiangalia mtiliko wote ni uzao wa laana. Kuna laana inatembea inaozuia we kufanikiwa, inaozuia we kupiga hatua. Lazima uchunguze, lazima ufuatilie, lazima utafute kusovu hili tatizo la laana ambalo linawezekana limeyafunga maisha yako. Unapotafuta asubuhi yako iamrishwe, lazima ukubali kuondoa laana. Laana ya ufukara, laana ya umaskini iondoke leo na wewe uanze kupata. Iondoke na uanze kuinuka, iondoke na uanze kubarikiwa. Na leo kuna ibada ya kuondoa roho ya nyoka. Yesu akusaidie. Roho ya nyoka ndio imewafunga watu, imewaondoa kwenye baraka zao. Unapokaribia kupata roho ya nyoka, wanainuka maadui, wanainuka watu, wanahamisha baraka zako, wanahamisha, wanainuka watu na maneno yao ya kusingizia. Manake roho za nyoka zinakuinukia kuzuia usipate, usifanikiwe. Lakini ukiwa hujakaribia, unaona dalili hizi hapa, lakini ukikaribia kupata, vita inainuka, nyoka na meza au anaharibu kila ambacho ulistahili kupata. Yesu akusaidia asubuhi ya leo. Nasema laana iliyofunga uchumi, inayofuatilia biashara yako, asubuhi ya leo ing'oe, isambaratishe. Tuna damu moja tu inayonena mema kuliko ya Abili, na ni damu ya Yesu. Ikitamkwa, ikimwagika, inafuta laana zote. Yesu akusaidie. Inawezekana una laana ya magonjwa. Magonjwa yamekuwa ni sehemu ya maisha yako kila wakati. Unaishi na madawa, unaishi kwa msaada wa dawa. Hii ni laana. Hii ni laana. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Nataka kusoma kitabu kile cha Yeremia. Yeremia 22 30 29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi. Tupate tangazo kidogo.
Tunapata tangazo kidogo. Tupate tangazo kidogo.
Fresh Spring Fellowship Jumanne hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Jumanne ni siku ya kuja kuzoa baraka zako.
Ndiyo. Jumanne.
Hiyo siku itakuwa ni kuondoa roho ya nyoka kwenye maisha yako na kurejesha baraka za maisha yako.
Amina.
Unaitika taratibu na kwa mawapi?
Amen.
Siku hiyo pia vitatolewa vifaa ambavyo vinapaswa kwa wale watu waliokuwa na picha za ndugu zao waliotangulia, ambavyo utaenda kuweka kwenye kaburi ambalo la mtu uliyemwakilisha hapa.
Ndiyo. Amina.
Ukikutana naye pale tusilaumiane kwa sababu wewe ndio uliamua ahamishwe alikowekwa arejeshwe, au sio?
Kabisa kabisa. Ndiyo.
Utakasirika, utafurahi.
Nitafurahi.
Sema amina ya radi.
Amina.
Kwa hiyo hiyo siku ni siku maalum sana.
Mtazamaji, usikose kuhudhuria ibada hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mpako wa mafuta kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana. Fresh Spring Fellowship Jumanne hii, ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha.
Jumanne ni siku ya kuja kuzoa baraka zako.
Ndiyo. Jumanne.
Unaenda kufanya kazi au unaenda kutumikishwa? Je, umeamrisha asubuhi na kujulisha mapambazuko mahali pake na kukung'uta uovu juu ya siku yako? Ungana na Kuhani Doroth katika Command Your Morning kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 11 kamili hadi saa 12:30 asubuhi hapa hapa Jehova Jireh TV. We shine together. Command your morning.
Na Yesu Kristo atukuzwe.
Unaenda kufanya kazi au unaenda kutumikishwa?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Tunaweza tukaendelea.
Je, umeamrisha asubuhi na kujulisha
Ningependa kupata maoni na nasoma maoni sasa hivi kutoka kwa Tumaini Manga. Anasema amina. Tumaini Manga anasema Yesu asante, fanya na kwangu, Yesu angomeni. Chazi Wanyoika anasema Bwana Yesu atukuzwe, amina. Silvia Sambo anasema amina. Na Vioma anasema amina, namshukuru kwa kunifikisha mwezi mpya. Yesu nione mimi na watoto wangu pamoja na familia yangu, Yesu akuone. Silvia Sambo anasema hakika unastahili kuabudiwa, asante Yesu kwa yote. Mwimvi Mvieta anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe, najungamanisha na madhabahu ya Ngomeni. Scholastica Mayanda anasema Mungu usinipite.
Yesu nisaidie uzao wangu, nyumba yangu, ndoa yangu, na kataa roho za giza zinaonifuatilia, majini, mizimu, uchawi. Bwana Yesu akusaidie. Tunaomba mtu mwenye uwezo wa kutuma meseji, tuma meseji kwenye namba yetu ya maoni, tutaweza kusoma. Mambo unayoyapitia, hali ulionayo kiuchumi ni laana. Mambo unayoyaona mpaka sasa hivi ni baraka uko nazo. Inawezekana mmefungwa, inawezekana ni laana, inawezekana mmefungwa kwa laana. Laana ndio imewashikilia. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Tukisoma kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 22 mstari ule wa 29, kuna laana inatamkiwa nchi. Maandiko yanasema, e nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Hii ni laana imetamkwa, yani kwamba huyu mtu ametamkiwa laana, na ni Mungu ametamka laana kwa mtu huyu Konia, ya kwamba hata akikaa kwenye ufalme, hata akikaa kwenye kiti cha ufalme, yani unatamkiwa laana, inakufuatilia laana. Una watu wenye fedha karibu yako, lakini hata mmoja anayekusaidia hamna. Hii sio laana kweli? Una watu, marafiki wana fedha, una watu wanaweza kukusaidia, wana uwezo wa kukusaidia, lakini wewe hata msaada huna mtu wa kukusaidia. Sio laana kweli? Hivyo ulivyo sio laana ambayo imeyazonga maisha yako? Yes. Inawezekana una vifungo vya laana vinavyokuzuia. Asubuhi ya leo, tunapoamrisha asubuhi ya leo, jiambatanishe na madhabahu. Madhabahu pekee ya ngome ya Yesu ndio inaweza ikakutoa kwenye maagano na vifungo vya uzao na laana. Inawezekana mmetamkiwa hamwezi kufanikiwa, na hakuna ambaye ameshughulika juu ya hiyo laana iliyoko ndani ya familia. Wewe unayesikia asubuhi ya leo ndio wa kushughulika na hiyo laana na uzao ulioko ndani ya familia. Kwa nini watoto wako wanazalishwa? Wanazalishwa tu, ndoa hamna. Je, ni kusudi la Mungu? Waje watu tu wanaenda kuchukua kwako wa kuchezewa, wa kuolewa wengine. Ni kusudi la Mungu? Si kusudi la Mungu. Lazima ukubali kwamba utashughulika na wako na laana, kuondoa laana ambayo inawazuia watoto wako kufanikiwa, wewe kufanikiwa. Unashangaa mpaka sasa hivi matokeo unayoyatarajia, fedha unayoitarajia, bila kushughulika na laana, hiyo fedha upati ng'o. Lazima ushughulike na laana kwenye uzao. Kwenu hakuna mtu aliye kupata bilioni 1, na unatarajia labda msimu una kitu unataka kuuza cha bilioni 1. Kama una laana inayozuia kupata kiwango hicho cha fedha, huwezi kupata. Lazima ushughulike, lazima ujiambatanishe na madhabahu. Madhabahu peke yake ya ngome ya Yesu ndio ina misingi ya kukusaidia na kukutoa kwenye hizo laana. Uko tayari kuondoa laana? Uko tayari laana iondoke? Uko tayari kuondoa laana? Huu ni mwezi wa 10. Mwaka uliupokea kwa bashasha, mwaka uliupokea kwa furaha, uliupokea kwa shauku, ukizani asema, ukitamka mwaka huu ni mwaka wangu, lakini mpaka sasa imebaki miezi miwili tu tuingie mwaka kesho. Je, yale uliyoyatamka mwanzoni yamekuwa? Yes, yamekuwa. Manake inawezekana kuna watu wamekulaani, hawataki ufanikiwe. Balaam anamtafuta Balaki amlanie Yakobo. Yakobo alikuwa hajui kuna watu wanamlaani.
Inawezekana umelaaniwa wewe usipate fedha, umelaaniwa kizazi chako. Kuna laana inayotoka kwa Mungu, kuna laana inayotoka kwa wazazi wako, kuna laana inayotoka kwa watu unaowafanyia mabaya, kuna laana inayotoka kwa watesi, kuna laana inayotoka kwa baba wa kiroho. Una laana ya nani? Una laana ya nani? Wengine wana laana, wana laana ya watoto. Mtoto wa kazi, mtoto wa kazi anafanya kazi kwako, unamtumikisha mtoto wa kazi, ni binti ndiyo amekuja kufanya kazi kwako. Hauwezi kukaa naye kwenye meza, nyie mnakula kwenye meza, yeye anakula jikoni, yeye mpaka nyie mmalize kula, yeye ale baadaye. Unaitafuta laana. Bwana naye atakuja kuwafanya watoto wako wawe watumwa kwenye nchi za watu. Yesu akusaidie. Ni mbegu unapanda. Unaitafuta laana kwa kuharibu maisha ya watu wengine. Unaitafuta laana ya uzao wako. Baba, umempa binti watu mimba, unamkataa mtoto, unamkimbia. Utakuja kuleta laana. Utakuja kuleta laana kwenye uzao wako. Unakuja kupata unatengeneza uzao gani? Unamzaa mtoto, mtoto huyu unamzaa mtoto, umemkataa mtoto, mtoto amekataliwa, mtoto anakuwa katika kukataliwa, naye anakuja kutembea kwenye mifumo ya laana hiyo hiyo. Wewe ulimzaa ukamkataa, naye anazaa mtoto, anapata mwanamke anamzalisha, anakataa mtoto. Uzao wa laana. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Tunapotafuta matokeo, baraka za siku, baraka za biashara, kuinuliwa, kupiga hatua, kuyapata matokeo, kuyapata majibu, lazima kujiuliza, je, hatuko kwenye laana? Hatuko kwenye vifungo vya laana kweli? Haya mambo ambayo yaendelei kila siku, hii hali ngumu ambayo haipatii majawabu, imetoka wapi? Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Nasema Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Nasoma maoni hapa. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba Mungu akuhani Musa akipanda madhabahuni leo aikomboe familia yangu itoke kwenye laana. Hajaandika jina. Yesu akusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu anapewa utukufu, anatukuzwa. Namshukuru Mungu kunifikisha mwezi huu. Naomba kijana wangu apate mafao yake. Roho ya nyoka iondoke kwa wajane na mayatima, watoto wangu na familia yangu, wajukuu wangu. Bwana Yesu akusaidie, maombi yako yaweze kupokelewa na kujibiwa. Laana imetesa watu wengi. Kama kuna mtu amekulilia machozi, kama kuna mtu umemsababishia kilio, akakutamkia maneno yasiyofaa wakati analia, kwako inaweza kuwa laana. Ndio maana Mungu anasema, anafika tu anataka kabla hujaenda mbele zake, kabla hujaenda kusali na sadaka, anasema iache sadaka, kapatane na mshtaki wako. Alijua kwamba hata mtu akikushtaki mbele yake, inawezekana ombi lake likakubalika, ukalaanika. Anataka upatane na mshtaki wako. Umewakosea wangapi? Umewauzi wangapi? Kuna watu mlichukua fedha za watu, mliwakopa, hamjawarudishia. Amekulaani, hakuna mtu anaweza kukukopesha tena. Hakuna mtu anaweza akakupa hela ikarudi ngo. Na unatafuta Mungu akubariki. Kumbuka, lazima ujitafakari, lazima ujiulize, unapotafuta matokeo, unapotafuta maendeleo, umeishije na watu? Inawezekana umelaaniwa na bosi, unatafuta kazi sehemu nyingine, una laana ya bosi, una nidhamu kwenye kazi ya watu, unafika muda unaotaka, na sasa una kazi, unaona kazi kuishi bila kazi. Yesu akusaidie. Lazima utafakari maisha yako, lazima utafakari. Asubuhi ni maswali, jioni ni majibu. Asubuhi ya leo umeamka na maswali gani? Jioni utakuwa na majibu gani? Yes. Unataka kuiamlisha asubuhi yako. Unaiamlishaje kama uko kwenye laana? Unaamlishaje matokeo? Unajulishaje mapambazuko yako? Umepambazuka tayari. Inawezekana kuna laana, lazima ushughulike nayo, na laana inashughulikiwa kimadhabahu, kwa sababu madhabahu ndio imepewa mamlaka ya kuondoa laana.
Yesu akusaidie. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Mimi sijui unateswa na nini, sijui unapita msimu gani, sijui vitu gani vimezuilika kwenye maisha yako, lakini inawezekana uko ndani ya uzao wa laana. Kaini analaaniwa. Balaamu anataka Yakobo alaaniwe, haikuwezekana. Mungu anatamka nchi, anawaambia kina Jakonia, hata kama watakuwa kwenye ufalme hawatafanikiwa. Yaani unalaaniwa mpaka watoto. We unasema sema, unazani asema una watoto, lakini unaambiwa mtu huyu hana watoto. Maana unaweza ukawa na uzao lakini hawahesabiki kama ni watoto. Uzao wa laana. Watoto wame left group. Watoto wa kiume wame left. Utasema una watoto. Yes. Lazima ushughulike na laana. Lazima ufikirie, inawezekana kuna laana ndani ya familia. Lazima ushughulike na maombi, na madhabahu ya ngome ya Yesu ipo kwa ajili ya kukusaidia kukuondolea laana. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Ibada ya leo, hii ibada ya leo, kuondoa roho ya nyoka. Roho ya nyoka inawezekana ndio imekufunga, imekuweka kwenye maagano ya laana. Hamfanikiwi. Unaota majoka, unaota huko kijijini, unaota wafu, unaota marehemu. Hizo ni dalili tu za kwamba uko kwenye vifungo vya laana. Nyoka alilaaniwa. Nyoka alilaaniwa kula mavumbi. Kwa hiyo dalili za kuota majoka majoka ni ishara kwamba uko kwenye laana. Lazima uje kwenye madhabahu ya ngome ya Yesu. Lazima uje mpatanishe na madhabahu ikuwezeshe kutoka kwenye vifungo vya laana. Yesu akusaidie. Hali ikoje hapo nyumbani? Natamani kuona meseji yako. Natamani meseji yako unitumie meseji hapo nisome. Namba ya maoni inapita 0786 97 99 99. Hali yako ikoje hivi tunavyozungumza? Una hali gani ya kiuchumi? Una hali gani ya kifedha? Watoto wako wana hali gani? Yes. Ndugu zako wana hali gani? Familia nzima mna hali gani? Je, mnavyotazama hamko kwenye laana kweli? Hamko kwenye laana? Familia mna magomvi kila wakati. Yaani ugomvi ni mwingi ndani ya familia. Maelewano hakuna. Hakuna amani, hakuna upendo, familia ndugu hamsaidiani, yaani ni vurugu. Ni uzao hauna laana kweli? Yesu akusaidie. Nasema Yesu akusaidie. Kuna familia zingine wana magonjwa ya akili, ufahamu, akili zimechezewa. Hii ni laana. Watoto wa kiume anafika umri anatakiwa aoe. Yaani anafika umri anatakiwa aoe. Akili ndio inazidi kuchanganyikiwa. Haoi na hana chochote anachofanya, hana chochote anachofikiria. Yesu akusaidie. Kuna watu wana laana ya kutopata kazi, yani hana hata, yani kazi wenyewe kupata imekuwa kazi. Sasa amekubali hizo laana na anakaa tu hana kazi, anaamka asubuhi, anaenda kwenye vijiwe, Yanga Simba, Simba Yanga, utakula Simba na Yanga. Inuka, shughulika na laana. Wacha kulalalala. Mungu amekupa nafasi tena. Hivi unavyojua haya, tunakubrainwash akili yako, tunakufungua akili ujue kushughulika, ujue kupambana, ujue kuchanganua. Yamkini huko kwenye laana, shughulika. Utaishi ndani ya laana mpaka lini? Utakuwa maskini mpaka lini? Utakuwa fukara mpaka lini? Umekimbia tu Afrika, umetukimbia huko Marekani, huko Italy, lakini uko chini ya vifungo vya laana. Hali ni ngumu. Umekimbia huko lakini huna tofauti na walioko huku. Yesu akusaidie. Nasema Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Uondoe hiyo laana. Laana iondoke kwenye maisha yako iliyoweka kama zuio la kutokufanikiwa. Inawezekana bibi ndiye alitamka laana, inawezekana mama alitamka laana, inawezekana shangazi alitamka laana, na miungu imeshikilia kwenye hiyo laana. Kwenye maisha yetu sisi hakuna mtu ambaye alaaniwi.
Hakuna mtu ambaye atamkiwi mabaya. Sasa unahitaji madhabahu ya kukutetea katika hayo mabaya wanaoyasema, hayo mabaya wanaokutamkia usiku na mchana. Eti anakaa Canada. Eti anakaa Canada, tutaona huko Canada kama atafanikiwaga. Huko Canada matokeo hauna. Huko Italy kuna watu wamekulaani, matokeo ya wewe kuwa Italy. Yesu akusaidie. Lazima ushughulike na laana huko Uingereza, huko sijui wapi, lakini una laana watu wamekutamkia ya kwamba umewakimbia tu huku, lakini laana haikimbiwi, inakufata. Laana haishikiki, ni roho inakufata. Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Nasema Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Flora Saudi anasema amina, Yesu nisaidie mimi na familia yangu yote. Yesu akusaidie utoke kwenye vifungo vya laana. Yesu akusaidie. Mimi sijui laana inakutesa ya nani? Nani aliwahi kukutamkia laana? Nani unajua amewahi kulaani? Nani aliwahi kuwa laani? Ugomvi uliowahi kutokea kwenye familia, ugomvi uliowahi kutokea kwenye ukoo. Inawezekana ndio sababu ya nyie kutokufanikiwa. Asubuhi ya leo, kubali kwamba utashughulika na laana ndani ya familia, ndani ya ukoo, ndani ya uzao kwa damu ya Yesu na kujiambatanisha na madhabahu ya ngome ya Yesu. Uko tayari kujiambatanisha na madhabahu ya ngome ya Yesu na kuondoa laana, kuondoa roho ya nyoka iliyoshikilia familia, iliyoshikilia uzao, iliyoshikilia matokeo? Watu hawezi kufanikiwa kwa sababu kuna roho ya nyoka iliyoshikilia agano la laana kuhakikisha watu hawafanikiwi. Unataka kuolewa, kuna laana iliyotamkwa na lijini mamba linakuja linakushikilia, linakamata nafasi ya ndoa, kwa sababu kuna laana ilitamkwa na shangazi, kuna laana ilitamkwa na bibi, kuna laana ilitamkwa na watu wasiokupenda na imekukalia. Yesu akusaidie. Nasema Yesu akusaidie asubuhi ya leo. Hiyo laana ipate kuondoka, hiyo laana ipate kukuachia. Yesu akusaidie. Nasema Yesu akusaidie. Yesu akuinue tena leo. Laana ipate kukuachia. Uko tayari laana ikuachie? Uko tayari laana ikuachie? Nasema laana ikuachie kwa jina la Yesu. Laana ikuachie kwa jina la Yesu. Laana ya umaskini. Bwana Yesu atukuzwe. Hali yangu mbaya, watoto wangu, Mungu wangu ni anisaidie, nipe kibali. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naomba kuhani akipanda madhabahuni ashughulikie familia yangu kuondoa laana ya magonjwa. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Hali yako ikoje? Hali yako ikoje? Una hali gani? Una hali gani hapo ulipo? Umeamka leo unapata kweli?